Kwenye fomu Mwarabu Ayubu Zagreb na yuko fiti. Manula bana atu aende. Hapana, nasema vipi, yule Mwarabu Ayubu Zagrebi, si Zagrebu DC nani Zagredi, yule Mwarabu ni kiboko yule, ndio mwisho wa matatizo kwenye Simba Sports kwenye upande wa golikipa.
Manula mtaki tena.
Manula tunamtaka, ni mwanetu, lakini kwa sasa anabidi atupishe kwanza, atupishe kwanza, atuachie bwana Ayubu, Ayubu afanye kazi yake. Ayubu atuachie kazi yake, afanye kazi yake Ayubu, kwa sababu Ayubu cha kwanza amenifurahisha, kuna ngoma kama tatu hivi, yani zile mimi mwenyewe nilikuwa sasema goli, lakini yule bwana Ayubu akazicheza kama mimi zamani, kama mimi nilikuwa golikipa na pamoja na mimi hapa timu ya kijijini kwetu KK11.
Inaitwaje? KK11.
Namba moja, golikipa namba moja KK11 inatoka Tanga Pangani. Wewe ukaenda Pangani uliza KK11 utaambiwa golikipa namba moja ilikuwa mimi hapa. Yaani ilikuwa mimi pia wote unapokwenda mimi niko.
Ulipokuwa unamuona Ayubu unajiona kama wewe.
Yaani kanikumbusha mbali sana, kanikumbusha hizi zangu. Na nyingine tena nakumbuka wakati nimeenda CCP kule kwenda kunani kutafuta nafasi ili ninge polisi kwa kupiga mpira. Nilikuwa na daka kama zile. Nilikuwa kwa sana.
Shughuli imeisha.
Sasa hivi nishazeeka.
Sasa watani zenu kesho Dar es Salaam Young Africans nao wanacheza dhidi ya Medeama. Wana pointi moja tu katika kundi lao.
Ana mbili.
Ana mbili. Unawaambia nini sasa?
Afungwe tu.
Uzalendo.
Afungwe, afungwe. Afungwe tu. Afungwe tu. Afungwe tu. Yaani mimi kama mchawi. Yaani mimi kama mchawi. Yaani mchawi yeye kazi yake ni kuomba tu mabaya. Mimi kama mchawi tu yani. Kwa Yanga afungwe tu.
Shukrani sana.
Sawa, asante.